Mwenyekiti wa kamati ya kuangamiza dawa hizo ambaye pia ni mkurugenzi wa mashtaka Ibrahim Mzee Ibrahim amesema kanuni hiyo imeipa uwezo tume ya kuandaa utaratibu wa kuangamiza dawa za kulevya kutoka kwenye uhifadhi wa kisheria. Akizungumza katika uzinduzi wa kamati hiyo, amesema wamekusudia kuhakikisha mapambano ya dawa hizo zinafanikiwa.
Zitatoa utaratibu wa kisheria wa kufanya zoezi hili la uangamizaji wa dawa za kulevya. Kwa hivyo ametengeneza kanuni, na kanuni kwa bahati nzuri tayari zimekuwa tayari na zimekuwa gazetted, likiwa ni tangazo la kisheria nambari 66 la mwaka huu 2017. Kwa hivyo kanuni zipo na kwa maana hiyo tayari zianze kufanya kazi. Sasa katika kanuni hizi ambazo Mheshimiwa Waziri amezitayarisha ndio imeundwa kamati ya uangamizaji wa dawa za kulevya. Kwa maana baada ya mchakato kukamilika wa jinai au hata kama haujakamilika, lakini kuna haja ya kuangamiza dawa hizi. Kwa hivyo imeundwa kwa mujibu wa kanuni hizi hiyo kamati ya uangamizaji.
Kamati hiyo imeunganisha taasisi mbalimbali na imeundwa ambapo ina lengo la kufanikisha dawa zinazokamatwa baada ya kutolewa hukumu zinaangamizwa kwa mujibu wa sheria. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.